Nitambue uwepo wako wewe unaendelea kutufuatilia kila mara kupitia hapa hapa, na umeendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa. Kuna kuacha maoni yako kati ya familia hii. Pia wako wadau mbalimbali, yuko Agustino Mwamasinga pamoja na Ignas John, Adam Zubeir pamoja na Octavian Francis pamoja na Elias Nyondo. Nimetambua uwepo wenu kama sehemu ya familia kubwa, lakini pia natambua uwepo wako Zaidu Nchimbi kama sehemu ya watu mnaofuatilia taarifa hizi mbalimbali. Bana, kwenye mchakato mzima wa Yanga kwenye kuelekea kwenye mabadiliko, Haji Manara hajawaacha salama, kwa sababu pia kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Haji Manara ameandika kwenye moja ya posti ya mapema kabisa wakati akielekea kwenye hafla hiyo kama sehemu pia ya balozi wa La Liga nchini Tanzania, akaandika: msisahau mimi ndio balozi wa La Liga nchini na ndio nitakaye sign makubaliano yenu kwa niaba ya La Liga. Nalomba mnipokee kwa heshima zote kama mheshimiwa balozi, vinginevyo na hiyo hii deal asubuhi tu. Akawataga akaandika, akawamention akaandika La Liga, lakini pia akaweka hashtag La Liga Experience 2020. Hii ni moja kati pia ya vitu ambavyo vimezungumzwa kwa kiasi kikubwa na vimewekwa wazi kwenye hichi ama kwenye haya maoni yake. Nitapita pia upande wa Anton Nugaz nikaangalia pia maoni yake mengine na kila alichokiandika. Ameposti picha akiwa na Anthony Mavunde miongoni mwa wabunge vijana, lakini pia naibu waziri wa kazi hapa nchini Tanzania. Akaandika, balozi wa La Liga nchini, the only one super Haji de la Boss, nishatinga Serena tayari kusinya mkataba baina ya La Liga na Utopolo. Anayenipokea ni mwenyekiti wakubwa kuliko naibu waziri wa kazi Mheshimiwa Anthony Mavunde. Mngeleta fyoko fyoko ngoma ningeibutua hii. Akaweka kaulimi fulani, emojis najua unazifahamu, zipo kwenye sehemu ama uwanja wa message ukitaka kuandika kwenye WhatsApp ama popote pale. Lakini anadai pia ila hamna ratiba hata ya msosi. Anakuambia swipe utaona kwenye ratiba, na hiyo ratiba ipo, ngoja niondoke tu kama hata msosi wameshindwa kuweka kwenye ratiba. Hii ni moja kati pia ya kijembe ambacho hakijawacha salama Young Africans kwenye huu mchakato wao wa mabadiliko walivyoingia makubaliano na La Liga, kama sehemu ya vitu pia ambavyo vimeendelea kuwa sehemu salama. Anton Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye anatumia Antonio Nugaz amemposti ama posti picha ya kwanza. Kwanza ilikuwa ni ile ya kumkaribisha mgeni rasmi, namzungumzia Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kwenye uzinduzi wa utiaji saini wa mchakato wa mabadiliko ambaye alikuwa ni mgeni rasmi. Baada ya hapo posti picha ya Anthony Mavunde kama alivyofanya Haji. Yeye ameandika, wewe ni moja ya viongozi ama kiongozi ambaye mimi nakuita mtumishi wa watu. De Popul Sevoram Anthony Mavunde, mwana Yanga ambaye kazi ulioisimamia kwa weledi mkubwa wakati wa wenyekiti wako wa kamati ya hamasa, leo rasmi naanza safari nyingine kubwa ambayo jina lako na wanakamati wenzako hawawezi kuachwa kutajwa. Unayafanya makubwa sana bila kutaka sifa yoyote wala kujionesha. Ni furaha kwangu leo kujumuika nawe kwenye hafla ya utiaji saini wa mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Young Africans. Karibu sana Mr Behind the Scene. Akaweka hashtag kama kawaida, wape salam twenzetu kwenye mabadiliko. Baada ya hapo akuishia hapo, aliposti picha nyingine tena ambayo anaonekana Harry Said kutoka GSM, lakini pia Anthony Mavunde akaandika, vijana wa kazi katika majukumu ya ujenzi wa Young Africans, kila jambo huwa na mwanzo wake, na huu ndio mwanzo wa ukurasa mpya wa mchakato wa mabadiliko kutoka kwa watu makini. Akamwandika Kamil 88 ambayo ndio Harry Said pamoja na Anthony Mavunde, lakini Young Africans akaiweka kwenye hiyo hapo, akaweka hashtag pia twenzetu kwenye mabadiliko, mchakato umeanza rasmi. Baada ya hapo picha yake ya mwisho ya siku mara baada ya kumaliza hafla hiyo pia ya kutiliana sign, aliandika let's make it happen together inshallah. Papi Kabamba Shishimbi yuko kwenye picha, yuko pia mchezaji Juma Abdul pamoja na Anton Nugaz mwenyewe, lakini pia anaonekana mzee hapa kiongozi pia kwa upande wa Young Africans.
Ndio watu wanaonekana kwenye picha, na kwa kiasi kikubwa huu ndo mchakato pia ambao Young Africans inawezekana ukawapeleka kwenye hali nyingine tena ya kuweza kuwafikisha kwenye hatua kubwa zaidi ya kuwa miongoni mwa klabu ambazo zitakuwa kwenye mwendelezo, lakini pia kutengeneza kati ya historia nyingine kubwa pia ya kuingia kwenye mabadiliko, lakini pia kwenye uendeshaji ambao utakuwa ni rasmi, utakaowapa manufaa wao pamoja na wanachama kuweza kuona namna gani ya klabu yao itakapokuwa na mafanikio makubwa. Simba walianza mchakato wao mwaka 2016 na waliofanikisha mwaka 2018, ambako kutoka 2018 mpaka sasa kuna mambo mengi yameshakwisha kufanyika, ikiwa ni pamoja na kule Bunju, mambo unajua yanayoendelea kule. Kuna uwanja wa nyasi bandia, nyasi asilia, na Simba sasa hivi inafanya mazoezi kwenye uwanja wake, lakini pia Simba wapo kwenye kambi yao nzuri, wana ofisi Dar es Salaam pale, wana ofisi yao nzuri licha kwamba makao makuu yameendelea kusalia, na haya ni moja kati ya mambo pia yanaendelea kuchukua nafasi na hii nitaendelea kukujuza pia kupitia hapa. Kubwa zaidi, hakikisha pia unaendelea kutufuatilia moja kwa moja na utafahamu mchakato mzima wa kile kilichoendelea. Haya ambayo Manara anayazungumza, una maoni gani juu yake? Karibu hapa pia uweze kuzungumza ama uweze kuniambia kwenye comments, then mimi nitayasoma ama nitasoma maoni yako kama ambavyo nimefanya kwa watu wengine na kutambua uwepo wako kama nilivyofanya kwa kina Octavian na watu wengine wakina Elias na wengine kibao ambao tumeendelea kuwa sehemu ya familia yao kubwa kwenye taarifa hizi mbalimbali. Salim Hadiko, mmoja kati ya watu pia unaotufuatilia, lakini mzee wangu pia Folonatus Zongo na wadau wengine mbalimbali, mnaweza kuendelea pia kuwa sehemu hiyo ya hao wengi ambao na wenyewe wameendelea kuachia maoni yao. Ambaye sijamtaja pia nitakutaja tu, na hii ni moja kati ya mchakato pia ambao nitahakikisha kila mmoja atakayeacha maoni nitakuwa natambua uwepo wake. Richi ka Faransa, lakini pia Shabani Machimu, Vincent Kibore pamoja na Juma Athman, lakini pia Fadhil Asemi pamoja na wengine ambao tunaendelea kutambua uwepo wa Evans Mremi na wengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat. Unaweza pia ukatembelea kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram ukanifollow, then nitakufollow back pale. Baada hapo tukashare vitu vingi, lakini pia unaweza ukaendelea kuwakaribisha wengine ambao una hakika kabisa hawajui ni wapi kupata taarifa sahihi zenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Yanga tayari wameingia kwenye mabadiliko tayari yani, na wamesaini makubaliano hayo ambao nilikuwa sijui ni kwamba kumbe wameingia makubaliano na taasisi mbili tofauti, yani La Liga pamoja na Sevilla, ambao Sevilla iko chini ya La Liga. Na hii ni moja kati ya mchakato ambao nimeusikia pia akiuelezea Anton Ugas, lakini pia Daktari Mshindo Msolla ambaye huyu ni mtaalamu wa mifugo na kilimo, ambaye kwa kiasi kikubwa kabla hajawa mwenyekiti wa Young Africans, na wakati anaomba hii nafasi aliomba akiwa anasema kwamba ataipeleka Yanga kwenye mabadiliko makubwa ikiwa ni pamoja na uendeshaji, na sasa ameanza kutimiza ndoto zake. Kwako hii koje? Unaweza uka drop comment yako hapa, baada ya hapo mimi nikapita nayo.